Hujambo na karibu kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili, tukiangazia hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tukitengua kitendawili cha hadithi ya Mzimu wa Kipwerere. Na ili tuweze kukitegua kile kitendawili, lazima tuweze kuelewa kwa nini hadithi hii ikaitwa Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo tuanze hapo, kwa nini hadithi ikapewa jina Mzimu wa Kipwerere? Na kutokana na hadithi, naaminiwa kuwa kuna mwanamke ambaye aliwahi, na baada ya mwanamke huyu kufariki, inasemekana kuwa aliweza kuzikwa, na baada ya kuzikwa kichaka kikubwa cha miti kikaota pale alipozikwa, na hapo kichaka kikawa mzimu, kwani kilitokana na kaburi la mwanamama huyo, na mwanamama huyu aliitwa Kipwerere. Na hivyo hadithi ama msitu wenyewe ukapewa jina Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu hadithi Mzimu wa Kipwerere, tunaangazia kichaka au msitu ambao umepewa jina Mzimu wa Kipwerere, na tumepeana sababu ambayo nafanya ama sababu iliyofanya msitu huu kuitwa Mzimu wa Kipwerere. Na kwenye hadithi tunaona kuwa msitu huu ama mzimu huu unatisha. Ni mambo gani yanayofanya mzimu huu kutisha? Kwanza ni jina lake, Mzimu wa Kipwerere. Kile kitendo cha kichaka kuitwa mzimu kunatisha. Pili, kichaka kile tunaelezwa kuwa kiko katikati ya kiwanja kikubwa chenye uwazi wa kiasi cha ekari moja. Kinamea katikati. Hilo ni jambo lingine linalotisha, kile kichaka, ile miti kuweza kumea katikati ya kiwanja. Mzimu huu kuitwa kwa jina la Kipwerere. Kwa nini mzimu huu huitwa Kipwerere? Jambo lingine ambalo linafanya mzimu huu kutisha ni kuzikwa kwa Kipwerere kwenye kile kichaka baada ya kifo chake. Baada ya Kipwerere kuzikwa, tunaelezwa kuwa kichaka kikubwa cha miti kiliota, na hapo kichaka hicho kikawa mzimu, kwani tunaelezwa kuwa kilitokana na kaburi la mwanamama huyo aliyeitwa Kipwerere. Kwa hivyo hilo ni jambo lingine linalofanya mzimu huu kutisha. Pia tunajuzwa kuwa mwanamke huyu Kipwerere alitisha kwa nguvu za miujiza, na hivyo kichaka kilichounda mzimu kiliota kutokana na kuzikwa kwa mtu aliyekuwa akitisha kwa nguvu za miujiza. Hilo ni jambo lingine linalofanya mzimu huu kutisha. Pia tunajuzwa kuwa mzimu ulizungukwa na makaburi. Pia wakati wa usiku, iwapo utatoka nje na kuangalia kule mzimuni, angalau utaona mwanga wa taa inayowaka mle ndani ya mzimu. Kwa hivyo haya ni mambo ya baadhi ya mambo ambayo yanafanya mzimu huu kutisha. Na kama tunavyoelezwa kwenye hadithi, mzimu huu ulikuwa na siri yake. Nataka tuweze kuichambua ile siri iliyomezwa na mzimu huu wa Kipwerere. Mle ndani mlikuwa na makanda na makasha ya tumbaku, unga wa kilevi na bangi kwenye marobota. Pia tunajuzwa kuwa ndani ya ule mzimu mapipa yaliyojaa chang'aa na tembo ya mnazi yalipatikana humo. Tunajuzwa kuwa kulikuwa na kitanda cha besera kilichotandikwa vizuri. Pia tunaelezwa kuwa juu ya kitanda palitupwatupwa asumini na maua ya milagilongi yaliyonukia harufu za mahaba. Na zaidi ya hayo, Kulikuwa na chetezo kilichojaa udi wa mawaridi. Na haya yaashiria baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelezwa kwenye ule msitu, matumizi ya mihadarati, pia kuna usherati uliokuwa unaendelezwa kule kwenye ule msitu. Pia tunajuzwa kuwa msitu huu ulikuwa na miiko yake. Miiko ya Mzimu wa Kipwerere ilikuwa kama ipi? Kwanza, ilimpasa mtu yeyote asipite kichakani pale majira ya saa 6 mchana na baada ya kuchwa jua hadi lichomozapo tena siku ya pili. Pia hapakuwa na ruhusa kwa mtu yeyote kuingia mle kichakani ikiwa si mmoja kati ya wazee wa mji tu. Na tatu, kulikuwa na kifunguo cha kuingia mle msituni, na kifunguo chenyewe kilikuwa wimbo ambao aliyetaka kuingia ama aliyefaa kuingia kwenye ule msitu angeimba wimbo wenyewe ulioaminika kuwa anaomba ruhusa kutoka kwa mashetani aliyoaminiwa kuwa yaliishi kwenye ule msitu, ndipo aweze kuingia kwenye mzimu huu wa Kipwerere.